Mbele ya ofisi kuu za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, watoto wa shule ya Jumapili kutoka kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki ushirika wa Ukonga wanafika Rungwe Mission na kukaribishwa na kamati tendaji ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini.
Bwana sasa ameshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya mapokezi kutoka kamati tendaji ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, watoto wa shule ya Jumapili kutoka ushirika wa Ukonga, mchungaji na viongozi wao pamoja na wenyeji kutoka ushirika wa Kimo sasa wanaelekea makumbusho.
Kwa jina naitwa Mchungaji Placido Salvatori Kombe. Nimetoka ushirika wa Ukonga, Dar es Salaam. Nimekuja na walezi, mlezi pamoja na walimu wa shule ya Jumapili pamoja na watoto wa shule ya Jumapili ushirika wa Ukonga. Tumewakuta viongozi wametupokea vizuri. Tumekutana na katibu mkuu, tumekutana na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa jimbo, lakini pia tumekutana na mwenyekiti wa jimbo la Rungwe, wametupokea vizuri. Kwa safari hii tumeifurahia kwa sababu ni safari ambayo tumekuja kupata chimbuko la kanisa la Moravian. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tunawaomba na wengine kuja kuangalia makumbusho ya kanisa letu la Moravian.
Baada ya kupata madini ya kutosha na historia adhimu kabisa ya kanisa la Moravian Tanzania kutoka katika makumbusho haya, ndipo sasa safari ya kuelekea zilipo studio za Njiwa Media, kisima cha maji kisichokauka, kanisa la Moravian ushirika wa Rungwe, pamoja na kutembelea makaburi ya aliyekuwa askofu wa kwanza wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, Askofu Anosisi Jongo. Safari inaanza. Baada ya yote, msafara huu unamaliza ziara yake kwa kutembelea eneo ulipo mnara wa kengele, ambapo ndipo wamishonari walifika kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1891. Mimi naitwa Jongo kutoka Njiwa Media.
Majina naitwa Brian Andrew Richard Ngomali. Nimetokea ushirika Ukonga. Tumefurahi kuja kutembelea hapa Kimo na kwa sababu tumependa tukaja hapa Rungwe kuangalia kanisa lilipoanzia na tukaanzishwa kutembelea makumbusho na jumba la nyaraka. Kwa hiyo nimefurahi kuona wazee wa zamani walivyokuwa wanawinda, watu wanapika, wanachapa. Kwa hiyo nawakaribisha na watu wengine kuja kutembelea makumbusho haya. Asante.
Kwa majina naitwa Catherine Amani, natokea ushirika wa Ukonga Moravian. Leo tumekuja kutembelea ushirika huu wa Rungwe. Kwa kweli na furaha sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvijui tumejifunza, ikiwemo chimbuko au ushirika wa kwanza wa Moravian kujengwa ambao umejengwa mahali hapa, ushirika wa Rungwe. Pia tumejifunza watu walivyokuwa wanaishi wa zamani. Pia tumeona kisima ambacho mpaka leo, tangia miaka hiyo mpaka leo hakijawahi kukauka. Tumejifunza vitu vingi the way wazee wa zamani walivyokuwa wanaishi. Tumejifunza, tumeona nyaraka mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusisha ujenzi wa makanisa haya ya Moravian. Ningependa kuwatoa wito kwa watu wengine ambao mko nyumbani mnaniangalia, mnakaribishwa sana katika ushirika huu wa Rungwe. Kuna vingi vya kujifunza na vizuri. Asante.
Kwa jina naitwa Rafael Mwazyunga, ninatokea ushirika wa Ukonga, ni kiongozi wa idara ya shule ya Jumapili, tukiwa tumeongozana na watoto kama tunavyowaona nyuma ya kamera, tukiwa katika ziara ya uinjilisti na utalii katika mkoa wa Mbeya, hasa katika jimbo letu la Kusini hapa Rungwe. Wenyeji wetu waliotupokea ni ushirika wa Kimo.
Tumefurahi sana walimu, lakini pia pamoja na watoto. Tunashukuru kwa mapokezi ya wenyeji kwa ujumla wake, uongozi wa kanisa jimbo la Kusini, mwenyekiti, makamu, katibu na wengine wote wanaohudumu katika ofisi. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa mapokezi yao, lakini wenyeji wetu pale Kyimo. Wito wetu tunaopenda tu kusema ni kwamba shirika zetu katika kanisa letu la Moravian Tanzania ziwe na utaratibu wa kufika katika eneo hili ambapo ndipo chimbuko la kanisa letu la Moravian hapa Tanzania. Tunajifunza mambo mengi, si watoto tu, lakini idara mbalimbali zinaweza zikawa na utaratibu huo wa kufika maeneo haya kwa ajili ya kupata elimu, kujifunza, kuona ama kusikia kanisa letu walianzia wapi, walipita wapi, walifikia wapi mpaka sasa hivi tulivyo. Lakini zaidi ya yote tunasema tu kwamba na sisi tuendelee kutangaza kwamba kanisa letu la Moravian lina makumbusho. Kwa hiyo makanisa mengine yaliyo nje ya Moravian pia wanaruhusiwa na wao kufika katika makumbusho yetu hii ya kanisa la Moravian iliyoko hapa Rungwe, kujifunza, kupata historia mbalimbali ya juu ya kanisa letu. Lakini vipo vitu ambavyo watakavyoweza kujifunza kutoka nje ya Moravian, nje ya CCT. Wana wote tunaamini kabisa wanakaribishwa na watapokelewa. Lakini vijana, wamama, idara za uinjilisti, ustawi wa jamii, uwakili, zote zihakikishe katika ratiba zao basi ziwe na utaratibu wa kufika maeneo kama haya yenye historia yetu ya kanisa kuliko kuiongelea tu huko pasi kufika katika eneo husika. Lakini zaidi ya yote niwatakie tu huduma njema katika kanisa letu, lakini tusisahau pia kuliombea. Asanteni sana.
Jina naitwa Angania Makipesile, ni kiongozi wa shule ya Jumapili ushirika wa Kyimo ambaye ni mwenyeji, na nimewapokea wageni idara ya shule ya Jumapili kutoka Ukonga Dar es Salaam, wamefikia kwetu ushirika wa Kyimo. Na pia tulivyowapokea, lengo kubwa waliokuja kwa ajili ya kuifahamu Rungwe Mission ambapo ndio chanzo cha kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Na tulivyoamka leo asubuhi tukaja nao huku misheni, na kweli tumekuja, tumefika, tumemkuta mwenyekiti wa